Tangu tupate huyu msichana wa kazi ni kama vitu haziko sawa. 'Cause hata jana nikienda kukaa kwenye kiti mi hukalia, nilipata alikuwa ameweka hapo skati yake. Now, kwenye nilienda sasa niitoe, nikashika kitu kigumu kwa hiyo skirt. 'Cause nilikuwa nataka kuitoa, niweke kwingine. Kushika hicho kitu kigumu, ikanipea wasiwasi kidogo. Nikaita my wife akuje aone. Pia akakuja akashika hiyo skirt, ai, akafeel there is something off kwa hiyo skirt. So ikabidi tumeita msichana wa kazi tukamuuliza, ehe, ni nini hii ngumu hapa kwa hii skirt yako? 'Cause ni kitu yenye imeshonelewa ndani ya nguo. Na iko hapa kwenye kiuno. Unaona hapa kwenye kiuno? So tuassume hii ni kiuno ndani. Sasa ni kama nitoe haka ka kitu kandani haka, niweke kitu kigumu, alafu nishone tena. So tukamuuliza akasema in fact hata haikuwa inatakana tushike hiyo skirt hapo. So itabidi amerudi ushago iundwe tena. Tukamuuliza kwani ni nini? Akasema hiyo ni mfupa alipewa na ni mfupa ya nguruwe. So alipewa aweke kwa nguo zake zote ndio in case mtu akimwangalia na macho mbaya, watu wa kutupia watu vitu zile zinakuanga kwa ulimi, ulimi sijui ina turn color ama inakuwa tu haiko sawa. Hiyo ni mfupa yenye inamlinda asipatwe na vitu kama hizo. So nikashindwa, kwani mifupa siku hizi imekuwa ni kama dawa ama ni kama vitu za uchawi? 'Cause najua nguruwe watu wanakula, Wakristo wanakula nguruwe, but ilianza kukua lini inafanya watu kwanza macho mbaya? Macho mbaya ni gani hiyo? So hata ni kama hatuelewi huyo msichana vizuri 'cause yeye tena ni mtu wa kuomba, mara usiku anaamka anaomba, tena saa hii ndio huyu. Ni kama ni mtu anachanganya religion na mambo.